Frankline Nyongesa Wechuli ni mkazi wa Navakholo katika kaunti ya Kakamega. Kando na hilo, ni mwanasiasa kijana anayewania kiti cha useneta katika kaunti ya Kakamega mwaka huu 2022 katika uchaguzi wa mwaka huu, na kando na hilo ni msomi. Atakuwa ananiambia, amekuwa akinigusia kwamba amesomea masuala ya microbiology na vilevile masuala ya tiba tiba katika kiwango kile cha uzamili kwa maana ya masters. Naomba nimkaribishe katika kipindi hiki Frankline Nyongesa Wechuli. Mheshimiwa, good morning.
Good morning.
Hali vipi?
Hali fiti, shwari, niko shwari.
Uko shwari eh? Aha, habari ya Navakholo?
Navakholo tuko wazima. Hamna neno.
Naendelea salama.
Tunaendelea salama. Yeah.
Karibu sana katika kipindi hiki, na labda nianzie hapa. Wewe ni kijana na ndio maana mada leo ni vijana katika siasa. Wewe ni kijana lakini unajitosa katika siasa.
Yeah, nimejitosa katika siasa.
Don't you think that is a mountain to climb? Kutokana kwamba vijana wengi labda hawajaweza kwa mass the necessary resources kuweza kujitosa katika siasa. You don't see it as a mountain to climb?
That's not a mountain to climb. Yeah. Ni watu wenyewe wa Kakamega wameniambia niende niwawakilishe. Yeah.
Na unaamini kwamba unatosha kuweza kuwania kiti hicho cha useneta?
Mimi natosha. Yeah, mi nimezaliwa kiongozi. And I'm motivated to serve. And I'm going to lead my people.
Ukiinua sauti kidogo, unaposema kwamba umezaliwa kiongozi, where have you served in the past?
Mimi nikiingia kwa shule ya msingi nilichaguliwa kama prefect. Yeah. Nikaenda kwa shule ya upili, nimekuwa prefect. Nimeenda university, nimeongoza wanafunzi. Yeah, at different capacities. Yeah.
Which is this one thing you learned across board as the most important virtue ambayo mtu anahitaji ili kuweza kuwa kiongozi?
You have to be strong-willed. Yeah, and open-minded. Yeah.
Nimekuleta katika mada hii ya vijana na siasa, na I asked this question off the camera kwamba kuwania kiti cha useneta is not vying for an MCA seat in some ward.
Yes.
I mean, we're talking about the whole county.
Yes.
It really needs guts, don't you think so?
Yeah, I got the guts.
And resources?
Yeah, I have resources. I have people. Yeah.
You really think people are enough?
They support me. They support me in everything. And of course, I'm a politician. So you need people, yeah, to make you a great man in the society. Not you, but the people. Yeah. But
Mbona unataka kuwa seneta?
as I've told you, I'm motivated to serve. Na nimekaa na wazee, kina mama, vijana na hata watoto huko Kakamega. Wakasema ni wewe unaenda kutuwakilisha, na nikakubali huo mwito, na ndio maana nimejitolea na naenda kuwakilisha katika Senate. Yeah.
Majukumu ya seneta unavyoelewa ni yapi?
Unajua senator is a legislator na anawakilisha watu wa kaunti yake huko kwa senator, na yeye ndio role yake muhimu, jukumu lake muhimu ni kukuwa county watchdog. Mimi lazima niweke governor on toes na nihakikishe zile ajenda zake ambazo aliambia wananchi amezikamilisha. Yeah.
Kulikuwa na mjadala kuhusiana na bunge la seneti na majukumu yake wakati fulani, hata kukawa na mjadala wa kufutilia mbali bunge hilo. Unahisi kwamba mfumo wetu wa kikatiba kama taifa tunahitaji maseneta na wamekuwa wakitekeleza wajibu wao inavyofaa kikatiba, maseneta ambao tumekuwa nao katika mihula miwili hii ya ugatuzi hapa nchini Kenya? Kwa maoni yako, unahisi kwamba Utendakazi wao umekuwaje?
Yeah, utendakazi wao umekuwa mzuri, wamejaribu. Yeah. Na iwapo kuna county governments, lazima Senate ibaki hapo. Ukitoa Senate itabidi umetoa county governments, because they're the senators who are watching the county governments, what the county governments are doing. Yeah.
Mzungumzie Malala, seneta ambaye unataka kuchukua nafasi yake Kakamega. Utendakazi wake umekuwaje?
Amejaribu. Amejaribu kama kijana, ameingia kwa kama kijana kama mimi. Amejaribu na saizi ameniambia anawania kuwa gavana, na mimi namtakia kila la heri, na pale ambapo ameachia mimi naenda kuchukulia hapo na naenda kupeleka juu zaidi. Yeah.
Mbona seneta? Kwa sababu kuna viti vingi, kuna ubunge, kuna uwakilishi wadi. And for information by the way, rafiki yangu Frank, kuna wale wanatoroka kiti hiki cha useneta kutokana na kwamba hamna hazina yoyote, hakuna hela bado.
Yes.
Unaona wanasema mimi mambo ya I mean, kiti cha useneta kinaonekana not to be as lucrative, I mean as it appeared katika muhula wa kwanza wa ugatuzi. Wengi wanataka labda ubunge, uwakilishi wadi, ugavana na kadhalika. Mbona kiti cha useneta badala ya hivi viti vingine vyote ambavyo wewe unaweza ukawania vinne? Najua women rep of course you can't.
Yeah.
So four other seats ambazo you're eligible.
Wazee waliniambia hii kiti ya ugavana wachia wazee, na wakaniambia sasa kiti ya senator tunaachia vijana, na mimi ni kijana, na mimi ndio maana nimesema nitawania kuwa senator.
Hao ni wazee wa wapi? Wazee wa kule Navakholo ama wapi?
Wazee wa hapana, wazee wa Kakamega, wazee wa county, kina mama na vijana wote. Yeah.
Unaungwaji mkono wa Seneta Malala, umesema mmezungumza naye, anakuunga mkono kuwania kiti hicho?
Kila mtu ananiunga mkono kuwania kiti cha useneta Kakamega. Nimekutana nao, wameniita mara kwa mara tunazungumza na watu wote wameniunga mkono. Yeah.
Labda ungetamani endorsement yake Seneta Malala?
Unajua, hamna shida, akiniendesha hamna shida, lakini pia kuna kura yake moja, na you might not make the decision for the other people because you only have you are one voter. Yeah, so I believe in people, everyone. Yeah.
Iwapo utapata nafasi ya kuwa seneta, ni kitu gani hiki kimoja ambacho kinakuwasha ambacho unahisi kwamba utawafanyia wakazi wa Kakamega?
I want to empower people. A senator is a legislator. So I want to make good government policies that are going to eradicate poverty in Kakamega. Yeah, itakuwa ni aibu sana mimi siku moja kuzeeka iwapo nitaendelea kuona watu wakihangaika Kakamega. Nataka watu wawe na pesa. Yeah, I want just to empower people. Yes.
Kuna wale wamekuwa wakisawiri bunge la seneti kuwa bunge la wazee kustaafu, kwamba kule sasa ndo nyumba ile ya wazee. Wakati fulani kulikuwa na mjadala ule, seneta Profesa Sam Ongeri, Amos Wako mfano, kumekuwa na maseneta wengi ambao labda umri wao kidogo umesonga songa, lakini wewe you apparently taking it the other way round. You really don't think maybe you fit better in another position, labda ubunge pale Navakholo?
Hii nchi ni ya vijana. Watu wanasema the future belongs to the youth. So we are the one to make the government policies to propel this country forward. Yeah.
Kwa hivyo uko tayari kuweza kuchukua wadhifa huo ama nafasi hiyo?
Niko tayari. Yeah.
Tuzungumzie uwanja wa siasa. Unahisi kwamba uwanja wa siasa una mabonde kwa vijana ama unahisi uwanja umesawazishwa sawia ilivyo kwa vijana na vilevile watu ambao labda ni wa umri wa kadri au wazee? Unahisi kwamba uwanja huu ni friendly kwa kijana ambaye anataka kujitosa katika siasa?
Na uwanja ni friendly, uwanja una shida. Yeah, unaongelesha watu mzuri, watakusikiza. Napenda Wakenya. Wakenya sahii wanasikiza kila mtu. Uza sera zako mzuri, Na uwanja uko mzuri, mimi sijaona changamoto yoyote uwanjani. Yeah.
Siasa bila pesa inawezekana?
Inawezekana. Inawezekana. Tumekuwa na ndugu zetu kama ule ambaye alichaguliwa kuwa mbunge kule Meru. Si alikuwa kijana mdogo, hakuwa na
1 out of 300, rafiki yangu Frank, 1 out of 300. Will you really say kwamba we can use that as one thing, Frank, maybe you'll help us understand is you need money to venture into politics, right or not right?
You need money, of course. Yeah.
So you don't think that's a challenge to vijana ambao wengi wanakumbana na uhaba wa nafasi za ajira, wengine wametoka katika colleges, they are still tarmacking, hawana mbele wala nyuma. You really don't think kwamba lack of resources, and in this case financial resources, is a challenge kwa vijana, hasa kwa vijana?
Kwa vijana is a challenge. Yeah, because at least you need a little money to move around. Yeah, maybe to fuel your cars, yeah. And apart from that, sometimes you meet people in need. Yeah, so angalau unataka pesa kidogo kusaidia watu, kwa sababu ukweli ni kuwa serikali yetu haijaempower watu vizuri, na ndio maana unaona sisi kama vijana tumesema tunataka kuunda nchi nzuri ili watu ambao wataishi hapa Kenya miaka 100 ijayo, miaka 300 ijayo, waishi kwa nchi tajiri ambaye haina umaskini, ambayo maisha ni mzuri, kuna nafasi za kazi za kutosha. Yeah, watu waishi tu maisha mzuri. Yeah.
That takes me to the next question. Who is financing you?
People in Kakamega are financing me and my family and friends. Yes.
Okay. Mtazamaji, ni Frankline Nyongesa Wechuli. Anaonekana hana mambo mengi kweli huyu, mkazi wa Navakholo katika kaunti ya Kakamega, asema kwamba anawania kiti cha useneta katika kaunti hiyo. Tunaangazia vijana katika siasa. Hivi vijana wanaendelea kujitosa katika ulingo wa siasa kuwania viti mbalimbali mbele ya uchaguzi mkuu mwaka huu 2022 ambao sasa ni miezi takriban 7 kutoka sasa, au tuseme miezi 8 hivi, miezi 7 na siku kadhaa kuelekea katika uchaguzi huo wa mwezi Agosti mwaka huu wa 2022. Na Bwana Frank, tuzungumzie vijana wanaotaka kujitosa katika siasa na vile vile swala hili la godfathers.
Yes.
Unajua nimekuuliza kuhusiana na who is financing you kwa sababu utasikia kwamba, I mean, our society is such that vijana wengi wana maono na wana nguvu lakini hawana rasilimali. And apparently unapata labda wazee wengi wao utapata sasa ndio wametengeza mali lakini labda hawana nguvu to actually run around and maybe make things happen. Kuna swala hili la vijana kutumiwa katika siasa. Don't you think it's a very big challenge katika siasa zetu za taifa hili la Kenya?
It is a very big challenge, eh? Na vijana wanatumika vibaya kwa sababu hawana pesa. Na umeona juzi pale Kakamega kwa ile by election pale Matungu, mliona vijana wamepewa na wanasiasa marungu, na kulikuwa na wengine hata walikuwa wamepewa mabunduki. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wa vijana hawana ajira na hawana pesa. Ndio maana wanasiasa wanawapatia ile pesa kidogo kidogo kuleta vurugu kwa mikutano za kisiasa. Yeah. Lakini mi nataka kuambia hivi vijana leo hapa nchini, msikubali kutumika vibaya. Msikubali kutumika vibaya, na sisi kama vijana wenzenyu tumejitolea kuwasaidia, na mimi nitahakikisha wamepata ajira. Kenya tuko na rasilimali za kutosha, ni vile hatujapata wale watu ambao wanasimamia ukweli na kuambia serikali inafaa ifanye hivi, ifanye hivi, ili hao vijana wapate ajira. Na hakuna shortcut kwa kutengeneza ajira. Yeah.
Unasema vijana wengi wanatumiwa kwa sababu ya kukosa nafasi za ajira na kadhalika.
Yes.
What is the end effect kwa siasa za taifa wakati wewe mwanasiasa umetumia hela kupata kiti?
Yeah.
What is the end effect? Inamaanisha nini kwa taifa mwisho wa siku? Zungumzia mambo ya ufisadi na mambo mengine kama hayo.
Kitu ya kwanza leo umeniambia nizungumzie kitu na ufisadi, na lazima tutengeneze sheria nzuri ambazo tutahakikisha zinamaliza ufisadi hapa nchini milele. Na unajua mimi nimesomea kule Uchina, na ikikuja kwa ufisadi lazima, iwapo Wakenya wataendelea na hii mtindo mbaya wa kuiba rasilimali za umma. Pale awali tukiwa wadogo, sijui kama unaweza ukakumbuka vizuri, kulikuwa na kifungu cha kuwanyonga wezi, unakumbuka? Na ndio maana mimi leo nasema iwapo huu mtindo utakomeshwa hapa Kenya, mimi kama seneta kijana nitarudisha kipengele cha kunyonga wezi kwa katiba ya Kenya, kwa sababu unapata mtu mmoja anaiba bilioni ambayo mabilioni ambayo inafaa wafaidi wa Kenya milioni 7. Na ukienda hapo kwa Biblia, Yesu anaposulubishwa anasulubishwa na wezi wawili. Itabidi wezi wataanza kusulubishwa hapa nchini. Hakuna shortcut kwa kuend corruption. Mimi niko huko China, nimeona wale watu wanaoiba mali za umma wananyongwa. Ukifuatilia kule Korea, Japan wananyongwa. Itabidi turudishe hiyo kipengele cha kuwasulubisha wezi.
Lakini vita vyetu vya kukabiliana na ufisadi hapa nchini Kenya vimefanyiwa kile wazungu wanaita I mean it has been politicized kwa kiasi kwamba sijui hata kama kuna yeyote. Tumeweza kuona mawaziri wakifikishwa mahakamani, tumeweza kuona makatibu wakifikishwa mahakamani, wakubwa wa parastatals mbalimbali wakifikishwa mahakamani, lakini I mean those cases never get to conclusion. Nyingi zinaingizwa siasa, mtu wetu analengwa, jamii yetu inalengwa na kadhalika. Ni minyororo ambayo inaonekana kutufunga kiasi kwamba hata hatua unazosema hizo za kuchukuliwa inakuwa vigumu hatua zile kuchukuliwa kwa sababu no cases have been concluded.
Ndio maana tunasema tunaenda kurudisha kwa kipengele kwa katiba, na hizo kesi zinapoenda huko kotini, iwapo mtu yoyote atapatikana ameiba mali ya umma, basi atafanyiwa vile nimekwambia, na hakuna shortcut. Ndio maana nakwambia zile rasilimali kidogo ambazo tuko nazo hapa nchini sasa hii lazima tuzilinde vizuri, ili wale watu watakaoishi Kenya ile miaka 100 300 ijayo wataishi kwa nchi nzuri. Hakuna shortcut. Yes.
Kwa hivyo masuala haya ya vijana kutumiwa katika hafla mbalimbali za siasa, tumeona vijana wakiwazomea wanasiasa katika hafla za maziko. Sijui kama umekumbana nazo by the way, umekumbana na hali hiyo ya kuzomewa na vijana ambao wanapiga kelele, wanasema toka hapo, ama wanakimbiza msafara wako. Umekumbana labda na hali hiyo katika shughuli zako za kampeni?
Nimekumbana na hali hiyo, na ni kwa sababu nimekwambia watu hawana pesa. Wakiona mwanasiasa wanataka angalau wapatie kitu, na ndio maana nakwambia lazima tutengeneze ajira za kutosha za vijana. Na Mr. Dalmus, mimi nataka kukwambia Waafrika tusiogope, inawezekana. Na kwa sababu gani mimi nimechukua muda wangu nikaenda kule Guangzhou, nikakutana na investors wale ambao wamewekeza kwa viwanda, ni marafiki zangu, tunaongea nao mara kwa mara, na iwapo naenda kupewa nafasi hii na watu wa Kakamega niwawakilishe, mimi naenda kutengenezea wa investors mazingira mzuri ya kukuja kuendeleza hizo shughuli za viwanda Kakamega.
You don't need kuchaguliwa, I mean, ndio uweze kuleta investors. I mean, you need to, I mean, I'm just thinking, are you Assuming you're not elected, so you will not bring them.
As a senator, it is very easy to bring an investor when you have created a good conducive environment for them. And that's why I want people in Kakamega to give me this chance so that I create a good conducive environment for these investors while there. And when they're coming in Kakamega, they're coming in safe hands. Kutakuwa na uhakikisha kuwa hakuna mtu atawasumbua hapo.
Kabla tuelekee mapumzikoni kidogo, tuzungumzie swala hili la uhaba wa nafasi za ajira. Kwa maoni yako kijumla, I mean generally, what do you think is the solution kwa hali hii ya uhaba wa nafasi za ajira nchini Kenya?
Let's industrialize the country. People work in industries. Yeah, na uzuri wa kufanya kazi kwa kiwanda ni kuwa kama hujaenda shule, umeenda shule, umesomea kosi tofauti, mnaenda kupata kazi kwa viwanda. Kuna wale walinda lango hawataki degree, hutaki degree kuwapatia mlinda lango kazi. Wale wapishi wapo ndani hawataki vyeti mingi, lakini na pia wale ambao wamesoma kama HR engineers pia watapewa nafasi zao, na ndio maana nasema lazima tutengeneze viwanda vya kutosha hapa Kakamega. Na ni baadhi gani ya viwanda ambazo tunataka tulete hapa nchini? Kiwanda cha kwanza ni cha mbolea, kwa sababu saa hizi kuna uhaba wa chakula hapa nchini, na vile unavyojua mbolea inatengenezwa kwa human waste, Dalmas. Umenielewa? Tuko na human waste Kenya, na hiyo is the only raw material that is available for free. Hakuna mtu anauza waste yake, na ndio maana nasema haifai tuendelee kuagiza mbolea kutoka India. Sisi tulete kiwanda cha kwanza cha mbolea hapa nchini ili wakulima waweze kuzalisha chakula cha kutosha. Pili, hapa nchini tukiwa especially hapo Kakamega, hatutengenezi hizi roofing nails hapa nchini, hakuna, lazima tuimport kutoka Uganda ama Tanzania. Na mimi nitaki hizo roofing nails, hizo misumari za kugongelea mabati.
Misumari.
Hizi zingine zinapatikana, lakini hizo zingine lazima tuagize kutoka nje, na hii ni 21st century, lazima tulete hiyo kiwanda ya kutengeneza misumari. Na pili, pale Kakamega, unajua sisi tunakuza miwa sana na mahindi, lakini hakuna hata kiwanda chochote cha mahindi cha unga Kakamega, na ndio maana nasema zile viwanda za unga tunaenda kuzileta Kakamega, na tutaongea na maambassadors kule nje. Kuna Wakenya wanaishi sehemu mbalimbali huko nje, na tutakuwa tuna vijana watakuwa in a position ya kupewa business visas na wataanza kuuza hizi bidhaa kule kwa mataifa mengine.
Kabla tuzungumzie sekta ya bodaboda na kadhalika, Bwana Frank, nani ndio mpinzani wako mkuu ambaye unaweza ukasema kwamba katika kinyang'anyiro hiki cha useneta Kakamega mnatoana kijasho?
Yes. Kwa saizi sijaona mpinzani mkuu, lakini kwa siasa udharau mtu yeyote. Yeah. But iwapo seneta ambaye yuko kwa sasa atarudia kiti, anaweza akakuwa mpinzani, lakini mi najua hata akirejea mi nitashinda yeye.
Kwa hivyo wewe pale ulipo, najua maombi unaomba aendee tu governor, sijaribu kurudi nyuma.
Yeah, nilimwambia sirudi nyuma, nilimwambia shikilia hapo. Yeye sasa si kijana sahii, yeye amekuwa mwanaume na pambana na wanaume wenzake pale mbele. Yes, na asiachilie.
Unakitumia chama gani? Tiketi ya chama gani unalenga kutumia kuwania kiti hiki?
Kwa saizi bado nafanya zile last consultations, eh? Lakini mwisho wa huu mwezi nitakuwa nimejua naenda kuwania na chama gani. Yes.
Kuna wakati umetajwa na UDA.
Yani kuna wakati nimekuwa na UDA, lakini unajua kuna ile freedom of association, na mahali popote ambapo kuna wapiga kura wa Kakamega, Mimi lazima nifike hapo na niuze sera zangu. Yes.
Au kuna uwezekano ukawa mgombea huru, independent candidate? Kuna huo uwezekano au kivyovyote vile utakuwa katika chama cha siasa?
Unajua siasa nzuri lazima ukue mahali, yani lazima ukue nyumbani, na nyumbani ni party. Nitakuja na chama. Yes.
Unakwenda mpaka debeni ama ni moto tu wa sasa hivi kisha tusikie mwezi wa 4 wa 5 Bwana Frank alijiondoa katika kinyang'anyiro? Are you still weighing if you're vying or it's already a decision that you are vying?
Mimi I've already made the decision and I don't fall back. Yes. Mimi nikianzisha kitu lazima nimalize. Yes.
Bwana Frank, kuna sekta ya bodaboda. Do you think sekta hii if well harnessed inaweza ikawa ni nguzo ya uchumi wa eneo hili la magharibi?
Yes.
Na kuuliza hivi kwa sababu sekta hii ndo imeonekana kuchukua nafasi ya sekta ya miwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kutoa nafasi za ajira na kadhalika. Na tumeona wahudumu hao wa bodaboda sasa hivi wamejikusanya katika SACCOs, katika vyama na wanaendelea kukuzana na kuimarishana kupitia kwa uwekaji akiba, table banking na kadhalika. Do you really think sekta ya bodaboda yawezekana kwamba ndo sekta ambayo iwapo inaweza ikapata uungwaji mkono, empowerment, labda ni sekta ambayo uchumi wa eneo la magharibi unaweza ukajijenga kwayo?
Nimeongea na wanabodaboda na tumekubaliana we are going to continue empowering them, lakini wenyewe wameniambia iwapo tutatengeneza viwanda za kutosha, pia wangefurahia kufanya angalau wapewe ajira huko kwa viwanda ndio waweze kujimudu, kwa sababu pia wanataka school fees, wanataka chakula, pia wanataka wajijenge. Na hiyo ni pesa, wanahitaji pia pesa za kutosha. Wakati mwingine pia wanasema kunakuwa na high season na low season, na ndio maana pia wanataka angalau tunapoenda kujenga hizi viwanda wapewe pia nafasi zao za kufanya kazi huko kwa viwanda, lakini wakitoka huko ama kama wako off, pia watarudi bado endelea na shughuli zao za bodaboda. Yeah.
Vijana hao hutumiwa sana na nyie wanasiasa, kweli au si kweli? Unasemaje kuhusiana na hilo?
Hiyo ni kweli, vijana wa bodaboda wanatumiwa sana na wanasiasa, lakini mimi nataka kuambia leo wasikiza wanasiasa na wasiogope kuwauliza maswali mengi. Isiwe tu mtu leo anakutumia anapotaka hiki kiti na baada ya kupata anawatoroka. Mwaulize maswali mengi na musaini nao memorandum of understanding, ili mkiwasaidia pia ikuwe lazima warudishe mkono, watawafanyia hii na hii. Yeah.
Tunapozungumzia uhaba wa nafasi za ajira, sekta ya kilimo ni sekta ambayo imetazamwa na wengi kuwa uti wa suluhisho la changamoto hii ya ukosefu wa nafasi za ajira, mtazamaji. Na sekta hii iligatuliwa ikawekwa katika magatuzi mbalimbali. Baadhi ya magatuzi, kwa mfano kule Makueni, tumeweza kuona juhudi nyingi zikiwekwa katika sekta hii kuimarisha uzalishaji wa maziwa na kadhalika. Hapa kwetu labda huenda hali ikawa ni tofauti kidogo. Mbona vijana wengi hawataki kujihusisha na kilimo, na unahisi wanasiasa na viongozi are not doing enough to encourage our youths kujitosa katika kilimo?
Our youths hawajakataa kujitosa kwa kilimo, lakini mahali pa kuanzia ndio imekuwa shida, na ndio maana nimekuambia nataka wa vijana wafanye kazi. Unajua ukimpatia kazi anaweza akafanya kazi miaka 5 ama miaka 10, na kisha akiona anapenda kilimo atakuwa angalau ameweka pesa kidogo ambaye anaweza rudi pale kijijini na aanzishe ukulima. Yeah.
Lakini unakubaliana kwamba sekta hiyo ndio ina the hidden bullet?
Lazima tutengeneze chakula cha kutosha. Yeah.
Na wakati nazungumzia hilo, wakati fulani nikawa katika chuo cha Bukura, chuo cha masuala ya kilimo. I mean, vijana hata kusomea masuala ya kilimo. What is not happening? Unahisi kwamba labda sekta hii haijaweza kupakwa mafuta vizuri ili kuweza kuwavutia vijana? Inaonekana kuwa ya zamani, labda ya wazee? Kwa sababu watu unapozungumzia vijana, watu wanaojihusisha na kilimo wengi ni wazee, baada ya kustaafu ndo wananunua ng'ombe, wanakaa kwa boma na kadhalika. Lakini vijana wengi unahisi kwamba labda hakuja kuwepo uhamasisho na vilevile kufanya sekta hii iweze kuwa attractive kwa vijana?
Sekta hii haijakuwa that much attractive kwa vijana kwa sababu ya umaskini. Lakini mi nataka kuambia vijana lazima tuzalishe chakula cha kutosha hapa nchini, kwa sababu wakati huu ukiangalia bidhaa nyingi tunaagiza kutoka Uganda chakula, ikiwemo nyanya, vitunguu, maharagwe, kila kitu tunaagiza kutoka nje. Na pia kuna upungufu wa nyama hapa nchini, ndio maana unaona nyama inaanza kupanda bei, na ndio maana lazima tuanze turudi kwa ukulima, tuanze kujipandia vitunguu zetu, tuanze kupanda nyanya za kutosha, hizi mboga, na pia tuanze kufuga ng'ombe. Kwa sababu gani? Hatuwezi tukaleta viwanda za maziwa iwapo hakutakuwa na ng'ombe wa kutosha wa kutoa hayo maziwa ambayo yatapelekwa kwa viwandani. Yes. Na pili nasema kwa nini tunahitaji chakula cha kutosha? Ikiwapo mimi naenda kuingia kule Senate, nimesema lazima nihakikishe wale watoto wote ambao wanasoma in public primary schools wanaanza kupewa breakfast and lunch. Na iwapo hakutakuwa na chakula cha kutosha, huenda huo mpango nisiufanikishe. Lakini ikiwa tutakuwa tumezalisha chakula cha kutosha, then wataanza kupewa chakula. Yes.
Asante Tony Wesonga kutoka Kakamega, nasema anafuatilia mazungumzo haya, asante sana. Nitapitia tu arafa mbili kutokana na muda. Kuna mmoja hapa anasema yeye ni shabiki mgeni, anasema anafuatilia. Mwingine anasema inapendeza sana, hajaniambia jina lake, lakini asante kwa kutazama kipindi hiki cha West TV Staftahi. Swala la mwisho ni swala la ugatuzi. Ugatuzi umefanya kazi nchini? Will you say devolution has played its intended purpose hapa nchini Kenya?
Yeah, devolution imejaribu, lakini mimi nitaipatia 57%. Yes.
Why 57? Which is this 33%? I mean 43%. Ni wapi hapa tumefeli kiasi kwamba unachuja asilimia 43?
Hatujatengeneza ajira za kutosha. Yes, ndio maana nimeitoa. Na ndio maana unaona mimi ajenda yangu kuu ni ustawishaji wa viwanda hapa nchini. Yeah.
Kwa hivyo nahisi kwamba we've not done so badly. 57 isn't so bad. I mean it's not below average.
Yeah.
Kaunti ya Kakamega,
Bado nitaipatia 57.
ni wapi kaunti ya Kakamega imefanya bora sana?
In terms of infrastructure wamejaribu, lakini walisahau viwanda kabisa. Yes.
Baadhi ya maeneo katika kaunti ya Kakamega yalitengwa, unaweza ukasema hivyo katika mihula hii miwili ya gavana Oparanya. Kumekuwa na mjadala ule kule Kakamega kwamba sijui kusini na kaskazini, kwamba baadhi ya maeneo labda yaliachwa nje. What's your take?
Yeah, hiyo ni ukweli. Tunapozunguka huko nje kuna places zingine hakuna chochote kimefanyika. Yes.
So whom do you blame? I mean, do you blame the governor or MCAs ambao wanatoka katika maeneo hayo, or even executive? I mean, kwa mfano eneo bunge la Malava lina deputy governor.
Yes.
So you really think the governor should take the blame?
The governor should not take the blame because yeye anahitaji watu wa kumsukuma. Yes.
Eneo bunge la Navakholo limenufaika na ugatuzi Kakamega vizuri ifaavyo, ama unahisi kwamba ni mojawapo ya maeneo ambayo labda yametengwa?
Unajua Navakholo tunajaribu, tujatengwa sana. Naweza sema bado hiyo 57% angalau saizi zile barabara ndogo ndogo kule vijijini zinaweza zikapitika. Yes, lakini in future pia tunataka angalau Navakholo ikuwe na lami. Unajua it is the only constituency with no zero tarmac road. Yes.
Kwa maoni yako unahisi kwamba maybe it's high time gavana wa Kakamega atoke eneo jingine kuliko kule anakotoka sasa? Kumekuwa na mjadala ule kwamba South, North, Kakamega pale. Ama you think that's not a factor wakati wa kutafuta gavana wa kuchukua nafasi ya Oparanya Kakamega?
That's not a factor. Tuangalie agenda ya mtu Na sera za mtu. Na vile mimi nimesema kama seneta naenda kupush agenda for industrialization, na watu wa Kakamega wanapochagua gavana wahakikishe pia wanachagua mtu ambaye ako tayari kuleta viwanda za kutosha ili mpate ajira. Msiangalie mtu anatoka wapi, sijui anatoka chini ama anatoka juu. It is all about the county and the agenda, na kuwa mtu ambaye anaweza tembea kule nje na alete ma investors wa kutosha.
Aha.
Yes.
Vijana wamenufaika na ugatuzi? A general question kote nchini Kenya. Unaweza ukasema kwamba vijana wamenufaika na ugatuzi?
Hawajanufaika kwa sababu vijana hawana kazi, hawajanufaika. Yeah.
Nafasi chache za ajira zilizobuniwa na serikali za kaunti, hauoni kwamba baadhi labda zimewaendea vijana ama vijana wametoka hapo sifuri?
Zimeendea wachache. Yes.
Masuala ya tenda
Vijana wapewi tenda. Yeah.
ni kinyume cha katiba,
Yeah, hapana.
ni kinyume cha katiba kwa sababu katiba inazungumzia asilimia 30 vijana, watu wanaoishi na changamoto mbalimbali za maumbile na kadhalika, kupata zabuni au tenda katika serikali mbalimbali za kaunti, lakini unasema hali sio hiyo unapoangazia kaunti nyingi.
Yeah, ni ukweli nasema ni 30%, lakini maybe tuseme 5% peke yake ndio maybe wamejaribu kunufaika. 25% wakatoka.
We should blame the MCAs, the senator and the other elected leaders kuhusiana na hali hiyo.
Acha tutaongea nao kwanza ndio tujue kama tunaweza walaumu tu, watatuambia.
Let me now give you a report ambayo nimepata kutoka kwao. Unapozungumza nao wanasema vijana hawa hawana capacity, kwamba kijana hana uwezo wa kujenga barabara, hana uwezo wa kujenga hata choo katika shule ama ECD classroom, kwamba vijana hawana uwezo hata wa kuweka inaitwaje hii, inaitwa kalabati ama inaitwa nini pale barabarani. Don't you think that's a valid point?
It's valid, but that they want to empower the youths, that they want to make laws that can sustain these youths in the county. Yes. Yeah.
Kwa hivyo nahisi kwamba bado kuna juhudi nyingi za kufanywa katika kufanya ugatuzi kumnufaisha kijana.
Yeah, kuna juhudi mingi mno inafaa tufanye ili tunufaishe vijana kwa hii ugatuzi. Yes.
Haya, tumalize mazungumzo haya. Kiti cha useneta Kakamega anasema anawania Frankline Nyongesa Wechuli katika uchaguzi wa mwaka huu 2022 na anasema kwamba harudi nyuma. Zungumza na mkazi wa kaunti ya Kakamega, Bwana Wechuli.
Mimi nataka kuambia wakazi wa Kakamega kuna wapiga kura 850,000 pale Kakamega. Mnipatie hizo kura zote na mimi naenda kuwafanyia kazi, naenda kuempower na naenda kumaliza umaskini, naenda kuleta wale international investors wanaenda kutuletea viwanda za kutosha Kakamega, na mnaenda kupata ajira za kutosha. Na huu ni mwaka mzuri sana kwetu kwa sababu tunaanza ukombozi wa tatu, na mnapochagua viongozi 2022, it is going to choose for us. It is the one that is going to decide where after 30 years where Kenya will be. So I want to wish you all the best. Yeah, na Mwenyezi Mungu awabariki. Yeah.
Asante rafiki yangu Franklin. Mtazamaji, Franklin ni kijana kutoka kaunti ya Kakamega. Frankline Nyongesa Wechuli akiwa anawania kiti cha useneta katika kaunti hiyo katika uchaguzi mkuu mwaka huu 2022. Tutakuwa napata nafasi zaidi na zaidi na zaidi kuzungumza naye kuhusiana basi na azma yake hiyo. Shukran Kelvin Kibet na timu yako, kazi safi upande ule wa pili. Mimi naitwa Dalmus Sakali. Thank you so much Frank kutenga nafasi kwa nasi.
You're welcome.
We really appreciate.
Yeah.
Kakamega, salimia watu wa Kakamega bwana.
Nitawasalimu.
Waambie kwamba yaanza sana.
Sawa sawa. Orio muno.
Asante. Asante.
Okay, yeah.
Shukran mtazamaji, naitwa Dalmus Sakali na kutakia wakati mwema. Usisahau kwamba ndimi nawajibikia kipindi hiki Jumatatu na Jumatano. Kwa hivyo let's do it again on Wednesday. Kesho itakuwa ni zamu ya Eric Lumbasi, na usisahau tunakutana katika taarifa zetu mbalimbali kila siku ya Jumatano na Jumamosi saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni. Hii leo ikiwa ni Jumatatu saa 7 Atawajibika rafiki yangu Ayub Nyongesa, taarifa za West TV mchana. Baadaye saa 2 usiku atawajibika Millicent Kobai, taarifa za West TV jioni. Tukutakia wakati mwema mtazamaji, Jumaa jema, kila la heri. Shukran, kwa heri.